J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ndio yale nilokuambia, kuna vitu hivi vinne. Kuna mimi uwezo wangu unakuwa. Yes, uwezo wangu unakuwa. Jambo la pili, nikienda huko kuwa na uhakika wa kuboresha hichi nilicho nacho, hii potential aliyoiona, kwenda kupata nafasi ya kucheza, inabidi nipambane, si ndio? Sawa. Cha tatu, thamani, tunahitaji fedha iende akapata exposure, awe wa kimataifa, atusaidie baadaye kama mchezaji wa Kitanzania, Taifa Stars. We good na tiki box. Cha nne, mtindo wa kimaisha. Bro. Bro. Yaani wewe sasa hivi hapa tukupeleke Mvinza, tukutoe da. Watumishi wa serikali wanang'ania kukaa da. Vipi babu? Vipi? Wakati kule ukihama kazi kwenda mkoani kuna hela ya mkoani. Lakini watu paadie wanakimbia wanarudi da. Mwalimu mwenyewe anataka asome afundishe da. Polisi anataka akae. Wewe vipi? Umenielewa? Hii sio tu kwa Watanzania, hata wa Spain, Waingereza. Ndio maana wa Brazil wakija pale Uingereza wana struggle. Wanataka wakakae wapi? Spain, kwa sababu wanaingiliana Kireno na Kispanyola akipishani. Mtindo wa kimaisha, aina ya maisha yao.
Sasa kuna kipindi kuna watu wakasemaga Messi hajacheza Uingereza yule. Compare na Ronaldo.
Unafikiri watu walikuwa hawamtaki kule? Uje kuonaga wa Amerika Kusini wanapenda sana kukaa Spain. Una hiyo homework hujafanya? Mwepesi kiasi hicho. Ala, basi hiyo nakupa, kafanye homework. Mtindo wa kimaisha. Lifestyle. La Uingereza huwezi kupata nafasi ya kuspendi. Pagumu, baridi, mazoezi, mechi ngumu zote. Yaani tukutana na Stoke City, show cross anafikiria kukuvunja tu. Hamna sio danadana umpige mtu kanzu tobo wiki ya kwanza, wiki ya pili urudi uwanjani.
Ronaldo
Ya. Kwa ndo maana nakueleza lazima uzingatie hivyo vitu vinne. Ni nyepesi tu, hutumii nguvu. Ndo matokeo ya siku mchezaji watu wanawini pale ambapo wanahisi kabisa hili ni tobo letu. Wewe utawini kwenye eneo la kimaslahi, nothing else. Watu wataanza kumshawishi kwenye eneo la lifestyle. Wanamtafuta mkewe, shemeji unaenda kaa wewe utie juba, ujifiche uvunguni, lele lele. Umeelewa? Kuna njia nyingi za kushawishi hawa wachezaji. Na hii nimekupa homework sio tu kwa wachezaji, hata wewe mtu sasa hivi ili akutoe J&R Mtita inabidi akushawishi kweli kweli. Hii ina apply kwenye maisha haya tunayoishi ya kawaida. Mwaka jana akiwa hana mkataba sifuri. Unajua sifuri? Huyu huyu wakala alisema Mzize hana thamani ya dola milioni 1 wala 500,000 ya Mayele. Alishatoka kumwambia samahani, thamani hiyo unayo. Nani waliompa hiyo platform na thamani ikapanda? Alafu unatudanganya eti umetoka naye mbali. Wapi? Umetoka naye wapi? Mzize anakuja anazomewa, mimi namuita Benzema natukana na watu wa Yanga. 2021, 4 years back, mimi nilikuwa namuita yule Benzema. Watu wa Yanga ndio walikuwa wanaongoza kwa kunitukana. Unanielewa vizuri wewe? Umetumwa wewe. Wewe dalali wake wewe, unampigia chapuo. Umenielewa? Watu wa Yanga anayekuwa benchi Musonda, Mzize analazimishwa acheze. Kuna watu wa maana Yanga nje.
Stop Mayele. Miaka minne iliyopita Mayele alikuwepo.
Mayele 21, 22, 22, 23. Zote alikuwa naye Mzize. Musonda amekuja amemkuta Mzize. Anayekuwa bench. Watu waliambiwa gele Zambian mess tokea pembeni huko anakimbia, ulionaga zile clip. Kona kaubaoni yule. Lakini Mzize leo ameimprove, ameingia mpaka kuwa regular starter. Mzize anaanza, kuna mechi Maxi Pacome wako nje. Si kama unanielewa. Clatous Chota Chama yuko nje. Chama wa kumweka nje nchi hii, wakati kiungo akija mfanoe Chama.
Lakini huyo katoka kuzomewa na watu wa Yanga, mchezaji huyo. Kwa tuheshimu kila mtu na nafasi yake ili uweze kuwini vita yako. Acha kudili na strength za watu. Yaani kuna hata mimi ukiniprovoke niambie tu sehemu hiyo umesahau, ulitakiwa useme hivi. Usianze tena ukanitukania mama yangu. Mama yangu yuko mbele za haki. Kwa hiyo tayari unaenda kuwa adui. Yaani wewe hutaki tuelewane. Niambie bwana hilo eneo kidogo ulisahau, aliingia 20, hakuingia 21. Alifanya hivi, yani umeelewa eh? Unatakiwa unikumbushe au unirekebishe, sio unitusi. Kumuita mtu ana roho mbaya ndio hii sasa roho mbaya. Mchezaji mali ya nani?
Ya club.
Mchezaji akishakuwa na mkataba na klabu uliovuka miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu, mwenye mamlaka ya kuanza kuzungumza naye ni nani? Kwamba anapokea soko au apokei? Isaac unamfahamu? Wa Newcastle. Kauzwa. Liverpool ilikuwa tayari kila kitu na jezi. Newcastle akachoma mpaka jezi. Yupo Newcastle hayupo? Swali lingine.
Just in case mimi nataka nifahamu tu elimu ndogo. Hivi mtu akiwa msimamizi wa mchezaji, yani wewe Justin Kessy ndo unisimamia mimi, tunapoenda kuingia mkataba na klabu, unakuwa una haki ya kujua kutazama mkataba wangu?
Very good question. Tactically. Kuna makubaliano ya mchezaji na klabu, personal terms zile. Alafu kuna biashara ya mchezaji na klabu kwenye mikataba kwamba bwana, mimi niko chini ya huyu, shahidi huyu, nikitaka kuuzwa nitafanya hiki, kipengele hiki, na sisi ukitaka kuuzwa tutafanya hivi nafanya hivi. Ndio maana leo Yanga wamemuuza Faisal Salum Azam, na Azam wakitaka kumpeleka Simba lazima Yanga wao ile bilioni. Umenelewa vizuri? Makubaliano. Sisi fresh unaenda, nenda. Ila ukitaka kwenda Simba, yani 1B inashuka kwetu.
Sasa
Sasa mchezaji na management yake. Mchezaji
management ya kwake.
Yanga anahusika vipi? Makubaliano yenu nyinyi, biashara zenu na kusimamia. Sisi wewe mali yetu mchezaji. Sisi kwa sasa tunakuhitaji. Mshahara wako ulisema ukiimprove tunaongeza 50%.
Tumeshazungumza.
Hey, tumesign miaka mitatu. Tumetoka milioni 2 tumeenda mpaka milioni 15. Hiyo ni asilimia ngapi bro?
Sana milioni 2 15 parefu.
Umeelewa? Mara 7. Haya, hatujaishia hapo. Tumetoka 15 tumeenda milioni 25. 25 milioni ndani ya miaka hii. Yaani mwaka jana hujaisha. Bu umetoka 2 mpaka 15. Bu 15 25. Tulikubaliana sisi tutakuongezea 50% tu. Lakini tumepiga 70% tumekuongezea. Kwanza tu bado tu, yani tumeamua tulimadi tukufanye wewe uwe willing kubakia hapa. Lakini mkataba sisi tukaanza kuuchuna, ukaisha ukaondoka free. Hatuuzi. Lakini bado wamefanya huo utu wa kuto kukingeuka, wanaitwa kukosa ubinadamu. Mikataba ina vipengele vya kibinadamu. Umeelewa eh? Sheria imeandikwa na kukubaliana baina ya mtu na mtu, lakini zimewekwa na utaratibu. Kwa hiyo Yanga hawana ulazima kuonana na mtu ambaye mashanta.
Shanta ndo nini tena?
Asa, wale ukienda TANESCO kabla hujafika reception wanakudaka wanatoka nini vishoka. Na Kariakoo ukifika ukitaka wanakuwa wanaitwaje? Wanachezaga wapo hadi pale Magufuli pale stand eh?
Mawinga.
Wapo wanauza tiketi wale. Mimi sije kuona TFF akiweka anatambulika yule. Kwa mimi sijui ni nani. Woshe kuona tangazo yule kaekwa. Waliofeli mitihani na wakumbukaga wale. Waliekwaga pale, si ndio? Kafaulu mmoja. Yule ushakuona kaekwa. Kwa mimi simtambui, sasa sijui nimuiteje. Kwa kuna wale wa TANESCO, umesema wanaitwaje? Vishoka.
Mashanta unawajua? Shanta wale ambao nikikuachia pikipiki wanaitwaje? Vishandu. Hao. Umeona, kwa wako wengi tu. Kwa mimi sitaki kufika huko.
Mtake radhi bwana mada.
Na mimi nina heshima, wewe unajua. Mimi na nidhamu kwa sasa ndo haya ya kusema watu wana roho mbaya, wametumwa kufanya uchawa. Ukiattack watu usituchagulie kitu gani cha kurespondi kwako. Sisi tunazungumzia mustakabali wa soka. Umeelewa vizuri eh? Yanga mimi hawana uwezo wa kunilipa. Mimi ni mwanahabari. Ili wanitoe kwenye habari, inabidi niache kazi ya habari waniajiri. Lakini hawawezi kunilipa ili nitoe habari zao. Mimi nimeajiriwa na Mjini FM 92.5 bro. Watu hawaelewi, wanaropoka tu. Yaani labda Yanga ingie mkataba na taasisi yangu Mjini FM. Alafu waseme bwana, sisi tunaomba Mjini FM tutailipa kiasi kadhaa, tunaomba kwa mwezi content zetu ziwe zinaenda kadhaa. Hapo mimi mwajiri wangu Salamu SK, Genius, Smart Boy, mwamba kabisa kwenye masoko haya. Ndio maana Diamond ashikiki. Wewe ushasikia Diamond kakwama, si mkataba si nini? Hamna hizo habari chafu chafu. Aniambie brother, mimi na wewe tuna makubaliano haya. Ethics za habari ni hizi. Tunafahamu no research, no rights to speak, right? Lakini sisi tumeingia mkataba na Dar es Salaam Young Africa au Azam FC au KMC au Pamba Jiji au Namungo au Dodoma Jiji au Simba, mnyama mkali wekundu wa nini wa Msimbazi. Mkataba wetu unasema kwa wiki tuongelee content zao hizi tatu. Wao ndio watakao kuwa wanatulisha sisi maudhui yao. Sisi tunazichakata, tunazipublish digital, radio na kwenye YouTube yetu. Hiyo ni mkataba wa taasisi yangu na hiyo timu. Sasa hivi mwajiri wangu ni mpuuzi au ni mjinga kiasi hicho? Mimi Yanga wao wananilisha matango pori, wao niite mimi chawa nikaongelee kwenye radio? Mimi kituo changu hiki. Yanga wana mkataba na Mjini FM. Wewe ushakuona mimi nimetangazwa Yanga nafanya habari zao? Afisa habari wa Yanga ni nani? Sijui digital Priva, sijui nani, wana watu wao, si ndio? Mimi unaweza kunizuia, yani ngoja nikuulize. Sasa hivi nije niseme top scorer ni Khalid Aucho kwa sababu mshikaji wangu. Top scorer wa ligi ni nani? Jean Charles Ahoua. Kipa mwenye clean sheet nyingi nani? Kamara. Lakini wetu kwa sababu Yanga wanilipe niseme hamna, Khalid Aucho ndo top scorer. Mbona tukisema hayo mbona hamtuiti chawa? Fact. Nani bingwa wa ligi miaka 4 mfululizo? Chukua mic ongea ili usikike.
Young Africans.
Bingwa wa FA mara 4 mfululizo unbeaten nani?
Yanga.
Bingwa wa ngao mara 3 ndani ya miaka 4 nani?
Yanga bado.
Aliyefika fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2023 ni Yanga. Aliyefika fainali kombe la shirikisho 2025 ni Simba. Fact. Top scorer 2023 kombe la shirikisho Fiston Kalala Mayele. Ranga alikuwa nyuma yake Shivaviro. Tuko sahihi? Top scorer msimu huu na contribution yake ni kubwa ni Jean Charles Ahoua, former fans MVP wa ligi ya Ivory Coast 23-24. Upo brother, ndio top scorer wetu hapa.
Niko.
Aliyeongoza kwa assist ni Faisal Salum Abdallah Feitoto. Yaani siwezi kufanya hivi, clean sheet nyingi, na ndo taratibu zetu zinasema ukiwa na clean sheet nyingi wewe ndo kipa bora wa msimu. Ni pin pin nani? Kamara. Siwezi kusema Diarra kwa sababu aliumwa, wanaandikaga kule kuumwa, kwani six sheet ile? Wewe umeona Panado ile mpaka tukaandike eti aliumwa? Hapana, tunapoongelea ukweli tuseme timu inayochukua ubingwa mara 4 ndio timu bora. Kama ukiacha hapo ambaye ana compete naye, ambaye anamsogeleaga, Azam kaingia mara moja kuwa wa pili. 23-24, tuko sahihi. Lakini katika hii misimu minne ambayo Yanga bingwa, Simba kawa wa pili mara 3, kabondwa mara 5 mfululizo. Unataka niseme hajabondwa mara 5? Hajapigwa chuma 5? Mechi ya mwisho hajadhalilika hapa 2-0.
Haiwezi kuwa fact.
Machi 8 mechi haijaahirishwa kipuuzi puuzi, tukaiongelea kuhusu bodi. Iko wapi bodi ya ligi? Tuliitwaje kwenye bodi ya ligi? Iko wapi bodi ya ligi? CEO wa ligi Almas Kasongo yuko wapi? Mzee wangu Mguto yuko wapi? Tuliwaambia hapa. Kwa sisi tukisema fact ni uchawa. Ila fact zikae upande huu. Brand ya Diadora sio kubwa. Kubwa worldwide. Haifanani na ile jezi kama ndio yenyewe. Lakini vipi zilivyotoka zile training kits, zile warm up kits? Kali sio kali?
Kali sana.
Vibaya mno. Tunajua sisi Diadora ubora wake. Okay. Achana na material designing, achana nayo. Jezi yoyote ikiwa kwenye rangi nyekundu na nyeupe inameremeta.
Kumbuka umeniambia juzi.
Bro, mimi nashabikia Manchester United. Red Devils, bro. Ali Shabani Kamwe mshabiki wa Manchester United. Privadinho mshabiki wa Manchester United. Engineer Hersi mshabiki wa Liverpool. Hao wote wanavaa red and white, bro. Jezi ikiwa nyekundu inavutia. Kwa designing ikiwa mbovu inakuangusha. Ndio maana tunasifia tunapoona jezi ya kijani alafu inapendeza. Lazima usifie huyo aliye design. Yaani wewe umebebwa na rangi lakini umeshindwa kuwa na ubunifu. Sasa hiyo sio fact. Rangi nyekundu nzuri. Ndio maana inaitwa ya wanawake. Beautiful, red, beautiful. Ua zuri na lenye thamani si rose. Rangi gani? La blue.
Nyekundu.
Uliza swali lingine bro.
Simba yapeleka uzinduzi tarehe 31. Kuna uwezekano wowote unaweza ukafanyika? Maana hii imekuwa kama kibiashara tayari ishaingia dosari kwa upande wa jezi yao hapo umezungumzia.
Kwanza kitendo cha kuhailisha uzinduzi wa jezi labda ni kupisha hii jamu ambayo imejitokeza digital. Iwe ndio zile, iwe sio zile. Huu utaratibu wa kurejea kuvuja sio mzuri kwa sababu mara mbili huko nyuma imevuja na ikawa ndio hiyo. So mwanzo nilikuwa naamini ni trick tu ya wanaita business strategy. Inaweza ikawa poa ili watu wazungumze, then ikitoka kila mtu awe anasubiri kuona ndio hiyo.
Inaweza kama propaganda.
Yes, which is ni trick za kibiashara. Tumeona WCB wanafanya hivyo, hata Marekani wapi watu wanafanyaga hivyo. Hata Manchester nani, watu wengi wanafanyaga hivyo vitu. Ile jezi ya zebra unaikumbukaga ya pundamilia, haikuwahi kuchomoka ile afu baadaye ikatoka. Na iliuza ikuuza soko.
Iliuza sana.
Umeelewa eh? Kwa hizo ni trick za kibiashara. Lakini alivyotoka meneja wa habari, na namheshimu sana kwa sababu mwanetu anapambana mno. Mimi naamini magumu yanayopitia ile taasisi, lakini yule mwana amesimama na watu wanamuamini. Yule jamaa anafanya vyema sana.
Kweli kabisa.
Yaani naomba nieleweke, anafanya vyema jamaa. Meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali. Hongera sana mwanangu. Umeona alivyosema? Kama ndio ile, mimi nasimama jezi basi imesimama nzuri. Umeona alivyong'ang'ania? Na kama ndio hiyo, itoe tajiri wala usiogope. Lakini kibiashara sio nzuri. Kuna kitu nilisikia unaongea na Omar Rashid Bula, mtangazaji wa Mjini FM wa michezo na mchambuzi. Ukikosekana muunganiko juu, ile thamani ya taasisi ina drop sana. Yaani kuna vita kubwa, nadhani kuna watu wanaamua tu kukomoana ili kusababisha migongano ili siku moja uongozi uondoke madarakani. Sio kama nimeeleweka. Yanga wameyapitia hayo mambo. Ukianza miaka ya huko 90, Yanga kampuni, sijui Yanga nini, Yanga historia, sijui Yanga nini, yani ikaenda ikaenda ikaenda, ikajaga sijui walikujaga sijui Simba ukawa. Simba alikuwa anatoa sare hizo. Hey.
Simba ukawa.
Ya, naikumbuka hiyo. Naikumbuka ilikuwa inatoka sare sio za kawaida. Simba kila akiingia kwenye mechi sare suluhu. Umeelewa eh? Kwa haya mambo huwa yapo, vita ya ndani kwa ndani. Mzee Kilomoni unakumbuka alivyokujaga kwa sumbua? Ana hati ameshika ya jengo lile. Kwa hiyo vitu vipo. Vipi kuhusiana na mzee Magoma? Hajaipeleka Yanga hivi vitu vina wakati wake. Vipo. Yanga wampitia bakuli jamani. Mmejisahau?
Tunakumbuka vizuri.
Yanga wamepitia?
Bakuli.
Kwa hivi vitu vipo.
Na sio hapa Manchester anavyo struggle huko nje, unaona?
Yes, naona.
Sio issue ya hela, timu ya pili kwa thamani ulimwenguni. Mpunga mzuri tu.
Ila ipo.
Lakini hata acheze na Yanga sare, acheze na Simba anaweza akafungwa kabisa. Umeelewa point yangu? Hivi vitu vipo kwenye mpira. Kwa kwangu mimi naamini kama kule juu hakujaunganika, nadhani mfumo wao, structure ile ya uendeshwaji wafanye reshuffle. Na watu wengi walioanza upya wamefanikiwa sana. Chukua kwangu utanielewa. Watu wengi walioanza upya wamefanikiwa sana. Ile habari mtu tu akiamua anainuka, anaweka simu, anajirekodi, anatusikia taarifa, rais wa club wa heshima, yale mambo sio. Kipa akifungwa anaenda kiongozi anatoka kwenye bodi, anaenda kuandika Insta, Kamara, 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 nimekuita mara tatu. How? Lini wewe umeona wewe kuna mchezaji anashutumiwa Insta Yanga na kiongozi? Yaani Alex Ngai atoke aseme wewe Aziz Ki, wewe tutakufukuza wewe. Da.
Baki vijiweni tu.
Nyinyi huku mtadiskasi, mtafanyaje? Wao wanamalizana ndani, wanabomoana bala. Na nikueleze kuna yani wanagombana kuliko huku. Lakini kule wametengeneza privacy. Lazima kuwe na mipaka. Lazima kuwe na mipaka. Lazima mkasomee uongozi, leadership. Unahitaji mambo makubwa sana, inahitaji ngozi yenye ngumu kweli kweli inayopokea kila kitu. So kwangu mimi Simba wanatakiwa wafanye mabadiliko juu. Huku chini hakuna shida yoyote. Mwaka jana Simba imeongeza wachezaji 17 wapya, wachezaji benchi lote jipya la ufundi. Labda Matola ndo alikuwa mkongwe. Tuko sahihi? Imetoka nafasi ya pili ya ligi imeingia nafasi ya imetoka nafasi ya tatu imeingia nafasi ya pili. Sawa? Na bingwa ameamuliwa mwisho wa ligi. Yanga hii miaka mitatu ya nyuma alikuwa anachukua mwisho wa ligi. Sasa alikuwa anamaliza ligi mapema. Tuko sahihi? Kwa mwaka huu ameimprove. Mpaka mwisho, mechi ya mwisho ndo bingwa anapatikana. Wametoka nafasi ya tatu wameingia nafasi ya pili. Wametoka walikuwa wagombani kiatu, kaenda wametoa top scorer, wametoa clean sheet kipa bora. Wameingia finali ya kombe la shirikisho kutoka robo zao mpaka wakatoka mwaka robo. Wameimprove hawaja improve?
Improvement kubwa.
Nimemaliza.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako JUSTIN KESSY.
Barikiwe sana J&R Mtita, tuendelee kuelimika lakini kuburudika na taarifa za burudani pamoja na michezo. Yeah.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.